Ninyi ndugu zangu Wagogo ni wafugaji. Kwa wale waliofuga zamani, inawezekana palikuwa na simba humu au chui au fisi. Ukiwa na ng'ombe wako au mbuzi ukamkuta ameshikwa na simba, ukimnyang'anya yule simba yule ng'ombe, anaweza akakuua wewe, kana kwamba yule ng'ombe ni wa simba. Ni kwa sababu alizoea vya bure. Kwa hiyo katika changamoto ya kuijenga taifa hili liwe taifa tajiri, liwe taifa la kutoa misaada, liwe taifa la kuwahudumia wananchi wanyonge, kuna changamoto zake. Kwa sababu kila mmoja katika dunia hii wanajua sasa hivi Tanzania tunaelekea wapi. Nchi hii kila siku ilikuwa inaambiwa nchi maskini, na tulishangilia kuwa maskini. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20, ninaijua nchi. Ukijibu swali kule wanasema tunawasubiri wafadhili watakapotuletea. Wimbo umekuwa ni wafadhili, wafadhili. Tulishindwa kuelewa kwamba sisi tunaweza tukajifadhili wenyewe. Nchi hii, narudia ndugu zangu, ni tajiri sana. Ila utajiri na matunda ya utajiri tuliopewa na Mungu yamekuwa yakitumika vibaya kwa mafisadi. Leo wanashangaa tumenunua ndege 8, tunalipa keshi. Mtu atajiuliza hizi hela zimetoka wapi? Hela zimetoka hapa hapa, wanazo wa Tanzania. Tumezuia mianya ya fedha zile zilizokuwa zinapelekwa nje. Na ndio maana mimi namshukuru sana Mheshimiwa Spika, alisimamia sheria ya kuwabana mafisadi. Ninyi mnamuona mbunge wa kawaida, mimi ninamuona huyu ni mkombozi wa taifa hili kupitia bunge. Tukaanzisha mahakama maalum ya kushughulika na mafisadi, na wameshaanza kupelekwa mahakamani. Angekuwa fisadi huyu asingeipitisha ile sheria. Yes, ndio spika angesema hapana kupitisha hii sheria, ni ya ovyo, ni ya ugandamizaji. Aliipitisha baba huyu. Mimi nilikuwa nafikiri tunalingana lingana urefu, kumbe na mzidizidi kidogo urefu. Lakini mtu mwenye mapenzi ya kweli ya taifa hili. Mafanikio tunayojivunia sisi kama serikali yanatokana na michango ya waheshimiwa wabunge. Na wabunge kiongozi wao ni huyu. Kupitisha bajeti ya maji ni lazima ipitishwe bungeni. Na ndiyo maana taifa letu sasa limeanza kuwa taifa la kweli. Jana ndege imeondoka Dreamliner kwenda India na itarudi leo, imepakia abiria, imejaza. Waziri wa ujenzi amesindikiza kwenda kufungua ruti hiyo. Wiki kadhaa zilipopita ndege yetu imeondoka, imeanza safari ya kwenda South Africa. Zamani tulizoea kuona ndege za watu wengine. Dodoma palikuwa hakuna ndege ya abiria. Leo kuna ndege ya abiria. Panapokuja ndege, maana yake utalii unaongezeka, maana yake msambao wa fedha unaongezeka. Na nimemweleza waziri jana kwamba waambie tunanunua ndege zingine 3, kwa sababu nikiangalia mfuko wa fedha zipo. Kwa hiyo tunanunua ndege nyingine 3, Airbus 2 na Bombardier 1. Tunataka tutakapomaliza uwanja wa Msalato, Dreamliner ziwe zinakuja zinatua hapa, ndege ziwe zinaenda mpaka Iringa, zikaimarishe utalii katika nyanda ya kusini, Iringa, Mbeya na maeneo mengine.
Tunataka watu wafanye biashara. Ikitua hapa ndege inabeba zabibu inapeleka Ulaya, inabeba nyanya za watani zangu Wagogo, na hapa ni wakulima wazuri, zinabeba maziwa. Huo ndio utajiri ninaouona. Tunajenga reli mpya na tutanunua treni mpya. Awamu ya kwanza na ya pili inaishia hapa Dodoma na itapita Kongwa, na hii itakuwa ni treni ya umeme kutoka Dodoma, kwa sababu inakimbia kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo karibu masaa mawili na kitu au masaa matatu natoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Unaweza ukawa ukanywa breakfast hapa, lunch ukaenda ukailia Dar es Salaam, dinner ukaja ukala Dodoma. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka sisi. Si kila siku Tanzania nchi masikini masikini, wakati madini yako kila mahali. Ng'ombe tunaongoza, ni wa pili katika Afrika, tuna ng'ombe zaidi ya 30 milioni point 5. Kila siku tunaambiwa masikini, na sisi tumelemaa na hayo maneno ya kuambiwa nchi masikini. Nawaambia ndugu zangu, sisi sio masikini. Ni lazima tubadilike na tukatae neno masikini kwa maneno yote. Ulimi unaumba. Kila siku mimi masikini, mimi masikini. Unakuwa masikini kweli. Maandiko yanasema ulimi unaumba, usijinenee mabaya. Kwa hiyo haya yote yamefanikiwa kwa sababu mapato tumeyaongeza na fedha zinazotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo sasa zimeongezeka kutoka asilimia 22 hadi asilimia karibu 40 na zinapitishwa na Bunge. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kongo, mtayaona maendeleo ya kweli. Inawezekana maendeleo mazuri makubwa mtayaona baadaye, lakini nina wajibu wa kutayarisha hayo maendeleo ya kweli. Swala la umeme, bei ya umeme, pamoja na kwamba tunafunga umeme hapa, mara unakatika, mara unafanya nini? Huwezi ukawa na viwanda vya umeme unakatika katika. Huwezi ukafanya operation kwa umeme unao katika katika kwa sababu hautoshi, utaua wagonjwa. Tumeamua tuwe na mradi mkubwa wa umeme wa taifa hili ambao utatoa megawatts 2100. Umeme unaopatikana sasa hivi kwa nchi hii ni megawatts 1560, hautoshi. Tunajenga viwanda, tunafanya nini? Mradi ule umepigwa vita sana na mabeberu, kwa sababu wanajua ule umeme ukishaanza kupatikana, bei ya kununulia umeme kwa unit itashuka chini. Mambo ya kulipa rukuruku, hela za juu zitashuka, itakuwa kama kwao. Duniani ukitaka kujikomboa mahali popote mashetani yapo. Ninachowaomba ndugu zangu wa Kongwa, simamieni imara, shirikianeni na serikali yenu, shirikianeni na wabunge wenu, shirikianeni na madiwani, shirikianeni na viongozi mbalimbali katika kulijenga taifa hili. Taifa hili ni letu, hatuna baba au mama atakayekuja kutusaidia. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Niwaombe ndugu zangu wa Kongwa, tufanye kazi. Wakati huu ndio wa kufanya kazi Sana. Ukiweza kulima nyanya, lima kwenye mabonde. Ukiweza kulima viazi, lima. Ukiweza kulima uwele, lima. Ukiweza kufuga mbuzi, fuga. Ukiweza kufuga sungura, fuga. Biashara imeshakuja hapa. Unapokuwa na makao makuu ya nchi, maana yake kila vitu vyote utakachokilima kitahitajika hapo. Tumieni hiyo nafasi, ndugu zangu wa Kongwa, mtakuja kukumbuka. Hata maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Angeendelea pale, inawezekana wangeandika na asipokula afe, lakini alifupisha tu ili yale mengine uyamalizie mwenyewe. Huo ndio ukweli. Mlizoea maneno mazuri mazuri, hakuna mtu atakayekufa na njaa. Mimi usipofanya kazi utakufa na njaa. Haiwezekani mkawa mnatafuta hela za kununulia, za kutengenezea barabara, mnazipeleka watu kwenda kula, wakati unamkuta huyu ana njaa, huyu wa jirani ameivisha mahindi. Haiwezekani. Nataka niwaeleze ukweli. Chapeni kazi. Na kwa mkoa huu nawapongeza, ile migogoro iliyokuwepo ya mauaji kule Kiteto imeisha. Nawapongeza viongozi